Kufuatia kutolewa kwa tahadhari juu ya ujio wa kimbunga kinachoitwa Kenneth chenye kasi ya kilomita 70 kwa saa kinachotarajiwa kuingia mkoani Mtwara leo kikitokea kaskazini mwa nchi ya Madagascar, hali ya hewa imeanza kubadilika mkoani humo na mvua imeanza kunyesha. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Modestus Mwambe.
Asubuhi ya leo hali inaonekana sio nzuri, sio kama ile ambayo tumeizoea. Tumeamka na manyunyu mengi. Hapa naongea na wewe nimejificha kwenye mti kwa sababu ya manyunyu ya mfululizo. Alafu anga yote inaonekana giza, jua tujaliona tangu asubuhi. Na katika pita pita yangu mitaani, maanake tangu asubuhi saa 12 nilikuwa natembea kuangalia mazingira na wananchi wanasemaje. Baadhi yao wameanza kuhama kwenye maeneo yale ambayo hatarishi, na wengine wameonekana kukaidi. Maana nimejaribu kuongea nao, wanaonekana wengine kukaidi, wanasema sasa sisi tumesha hapa, tunakaa hapa, tuna watoto, hatuwezi kuondoka. Wengine wamekubali kuondoka na wanaelekea Naliendele kama ilivyoelekezwa na serikali na maagizo ya mkuu wa mkoa. Afisa wa hali ya hewa Bwana Almasi jana anasema shughuli ya upepo mkali unaanza kuvuma kuanzia saa 6 mchana, na hiyo itaendelea na radi na kila kitu mpaka asubuhi ndio itapungua.
Serikali inaelekeza mamlaka zote na wananchi wote wa mikoa ya Lindi na Mtwara na jirani kuchukua hatua za tahadhari, ikiwemo kuwahamasisha wananchi wanaoishi kando kando ya bahari ya Hindi kujiepusha kwa kuondoka maeneo hayo kabla ya hali hatarishi haijatokea. Aidha, shughuli mbalimbali zinazofanywa kando kando na ndani ya bahari ya Hindi, hususan shughuli za uvuvi, biashara ndogo ndogo, usafirishaji wa majini na anga, tunashauri kwa kiasi kikubwa zisimamishwe katika kipindi hicho kinachotabiriwa kuwa hatarishi, kuepusha athari zinazoweza kujitokeza kwa wananchi. Tunaendelea kusisitiza kamati za maafa katika ngazi zote katika maeneo husika kwa mujibu wa sheria tulionayo kufuatilia kwa karibu na kwa kina jambo hili ambalo limekwisha kutabiriwa. Naendelea kuelekeza uongozi wa ngazi zote kutoka katika mikoa ya Mtwara na Lindi na hata maeneo ya jirani kuchukua na kutoa tahadhari katika mitaa mbalimbali ya mikoa yao juu ya uwepo wa hali hiyo hatarishi ya kiutabiri pamoja na hatua muhimu za kuchukuliwa ili kupunguza athari za kimbunga hicho.